Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alhudhuru alkiram, twawaomba muketi na mutulie ili tuweze kuendelea na barnamiji insha Allah. Muda hauko kwetu hivi sasa na wakati umetukimbiza zaidi na zaidi. Twawaombeni nyote mutulie, waloko nje waingie insha Allah. Dakika nusu tuwe ni wenye kuendelea. Sheikh yuko tayari kabisa, iwawangoja nyinyi mutulie. Kwa hivyo tusiwe ni wenye kupoteza wakati kwa kuyumbayumba huku na kule.
Kangapi? Ngapi? Ile
Naam, kufikia hapo moja kwa moja itabidi tuanze barnamij kwa kuwa wakati hauturuhusu tena kusubiri wala kungoja, na kuna watu wengi ambao kwamba wametoka sehemu za mbali, hatutaki kuwachelewesha vile vile. Tunataka kukimbizana na wakati tumalize time ambayo kwamba tumewekewa biidhnillah. Kwa hivyo jambo ambalo kwamba tungewaombeni kutulia vizuri na tuweze kumsikiza Sheikh kwa uzuri ili tuweze kufaidika zaidi na zaidi insha Allah. Tunajua saizi ni wakati ambao kwamba watu pengine wamechoka kidogo, wameshiba sana,
Omba nashid moja
lakini kwa hayo yote insha Allah tuweze kuvumilia insha Allah, tumalize muda mchache uliobaki kwa khairi na salama insha Allah. Kwa hivyo mara ya mwisho tawaambia muketi na mutulie, kisha tunyamaze na tutege masikio kwa Sheikh wetu biidhnillah.
Iko wapi? Shaji.
Naam, na kwa hayo sina budi kuregesha mic kwa Sheikh, kwa kuwa hata tukijaribu kusubiri wakati haituruhusu kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja tutaregesha mic kwa Sheikh Yusuf Abdi, Mungu amuhifadhi insha Allah, kwa maudhu ama mada yake how to avoid temptation to sin.
Fani.
Kwa hivyo Sheikh Yusuf falyatafaddal mashkuran majuran insha Allah. Sheikh Yusuf.
طيب خير، شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bado sijaweza kuendelea na muhadhara sababu naona bado fujo lingi na kelele.
Upande wa nyuma tafadhalini, upande wa nyuma.
Naam. Amma baad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tumeswali na tumekula na sasa tumekuja kwa mara nyingine tena baada ya mapumziko machache kuendelea na mada zetu. Unwani yetu sasa hivi pia ni unwani muhimu na inatuhusu sote, hususan kwa umri ambao sisi tuko nao kama vijana. Vipi utaweza kujiepusha na shahawati? Hii ndio unwani muhimu. Itakuwa si vyema wafaidike wale watakao kwenda kuona hii CD ambayo imerekodiwa na hii video, alafu na nyinyi ambao mko hapa hadhir msifaidike. Na mimi naona hamtofaidika kama hamtonyamaza. Kama hamtonyamaza kimya mkanisikiliza, hamtofaidika, mtashughulika, kisha wenzenu watakuja kuwaambia tu mada ilikuwa nzuri, lakini wewe hukuwa na sisi hapa, kiwiliwili chako tu kilikuwa na sisi na masikio yako na akili yako ilikuwa kwengine. Kwa hivyo tunawaomba kwa mara nyingine.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, watoto wangu, dada zangu, hawa ndugu zetu wametoka mbali, wamepoteza muda wao kuja kwa ajili kufikishia ujumbe vijana. Nyinyi mmeondoka, mmekwenda kula, mmerudi, lakini wao wamevumilia. Hivi sasa wanataka kuwazungumzia ili waondoke kwa sababu ya muda, lakini nyinyi mnaendelea na mazungumzo yenu katika kile kikundi kiko pale cha kile kikundi kiko pale. Kama hamko tayari kusikiliza darsa, kaeni nje, wengine wasikilize. Kwa hivyo hivi sasa ni darsa inaendelea, na hii ni shule ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nafikiri nyinyi ni wanafunzi, mnajua desturi ya kuwa katika shule na wakati mnapopata mafunzo.
Jazakallah khair. Alhamdulillah, kumbe mlikuwa mnataka kusikiliza sauti ya kwenu, Mashaallah. Allah yuinukum ya Rabb. Dada zangu na kaka zangu na wazee wenzangu hapa, mada yetu ya leo, vipi utaweza kujizuia na shahawati? Jambo la kwanza, hii mada yenyewe hata kama haikuchaguliwa, mimi ningeomba ichaguliwe kwa sababu ipo dharura kwa wakati huu tunaoishi na ulimwengu huu tunaoishi, vijana wetu kuzungumziwa sana mada hii, sababu mwisho wake ni muovu. Wasipopata vijana wetu yale ambayo yataweza kuwasaidia kujenga yani mustakbal wao, sababu shahawat zinapotawala akili ya mtu inakuwa ni sababu ya kuharibu mambo mengi. Hautoweza tena wewe kuwa na akili ya kusoma, wala hautoweza tena kuwa na akili ya kufanya lolote lingine, sababu umevamiwa na shahwa. Na jambo hili tunapolizungumza, hatutaki tulizungumze kama kwamba ni jambo ambalo halina uhusiano na maumbile, bali ni jambo lenye uhusiano na maumbile ya wanadamu. Tunalolizungumza ni njia gani ambayo tutaweza kucontrol zile shahawa zetu. Ama kusema kuondosha shahwa, shahwa haiwezi kuondoka. Allah tabarak wa taala ameumba yani viumbe vyake Na akarakib, yani akaweka kwa hawa viumbe mambo tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna malaika, kuna na binadamu na majini, kuna na wanyama. Allah tabaraka wa taala malaika amewaumba akawapa tu akili, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa malaika shahwa. Kwa hivyo hawana kitu kinachowasumbua wao kutaka kuridhisha zile nafsi zao. Wao wanatii masaa 24 milele na milele, wanatii amri Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ama wanyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawapa shahwa peke yake, kawanyima akili. Wanyama hum la yumayizun, hawawezi kupambanua. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa taklifu, hakuwakalifisha, hakuwaambia nyinyi lazima ufanye ibada, muswali, mufunge. Wameachiliwa tu na shahawa zao, wamenyima akili. Ama sisi binadamu na majini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa yote mawili, ametupa akili, ametupa na shahwa. Na ni kama mtihani, Mwenyezi Mungu ataka kujua katika haya maisha yetu tunaoishi, nani kati yetu atakayekuwa mzuri, nani atakayeweza kufadhilisha akili yake afuate yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha yatakayompa yeye furaha ya hapa na baada al-maut, na nani yule ambaye ataghurika na matamanio yake na afuate matamanio badala ya kufuata akili, aasi amri ya Mola wake na hatimaye akhasirike hapa na akhasirike kesho. Kwa hivyo shahwa ni jambo liko ndani ya maumbile ya mwanadamu. Qala Allahu azza wa jalla katika surat Ali Imran, zuyina linnasi hubbu shahawat, wamepambiwa au wameumbwa nao. Zuyina linnas, wamepambiwa watu, hubbu shahawat, kupenda hizi starehe na shahawat. Minan nisai, wanawake, kupenda wanawake, walbanin, watoto, walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda, na pesa, walkhayli almusawamati, na mafarasi, yani vipando, walan'am, na wanyama, walharth, na mashamba. Dhalika mata'u lhayati dunya, Mwenyezi Mungu mwenyewe ashasema hizo ni starehe za dunia. Wallahu indahu husnul maab, kwa Mwenyezi Mungu ndipo penye mazuri zaidi. Kwa hivyo ikiwa ni maumbile, sisi tunayozungumza leo sasa hivi ni kujaribu kuzungumza na ndugu zetu vipi tutaweza kucontrol na kuweza shahawa zetu hizi zisitupeleke mahali pabaya, kwa sababu ya jamii au mujtama, mambo mengi yanachangia sisi kumail au kupindukia katika hizo shahawa. Kila kitu leo utaona dasturi za maisha ya watu, mazingira tunaoishi, media kwa ujumla na vingineo vinachangia sana kuibusha zile hisia zetu za shahawat, hususan katika upande wa maingiliano baina ya mke na mume, na nafikiri kuwa mshanifahamu ninachokikusudia. Kwa hiyo leo ikiwa nitazungumza ni yapi ambayo yataweza kutuepusha na mambo kama haya tukaweza kucontrol shahawati zetu, mimi nazungumzia zaidi masala ya shahawat ambazo za wanaume kupenda wanawake na wanawake kutaka wanaume. Haya ndio mimi nitaweza kuyazungumzia na ni mambo gani ambayo ataweza kutusaidia. Jambo la kwanza, lazima tukubali kwamba tuishi kwenye kipindi kigumu sana, kipindi kizito, kipindi ambacho labda watu wa zamani walioishi hawakupata wakati kama huo. Hivyo basi haiwezi kwamba wao waliishi kama zama hizi zetu, na athari ya waliokuwa nayo wao ilikuwa ni ndogo, si kama vile yetu sisi, kwa sababu ulimwengu wetu leo sio tu kwamba shahwa zimekithiri, bal zimesahilishwa watu kuzifikia, zimesahilishwa, zimekuwa ni sahali. Mimi nitawapigia mfano mmoja peke yake muone jinsi gani leo mambo ambayo yanachangia shahawat yamekuwa sahali kwa kipindi hiki chetu. Nitawapigia mfano mmoja. Zamani ikiwa mojawapo yanayochangia shahwa ni mtu kutazama haramu, ni mtu kutazama haramu. Ilikuwa ziko filamu ambazo si nzuri, chafu chafu toka hapo zamani, ambazo zinachangia kuibusha shahawa za watu, lakini kwa kiasi fulani kulikuwa na mipaka fulani. Hata filamu za kawaida tu, lakini ikiwa ndani kuna mambo si mazuri, wanakuambia hii ya watu wazima peke yake.
Mtu mzima, mtoto mdogo haingii, kidogo kuna mipaka imewekwa. Huwezi ukaenda mahali kuuza CD, au labda wakati huu hakuna CD, ni zile makaseti ya zamani ya kanda yale, basi ukauziwa tu bila kuangaliwa umri wako mwanzo. Nafikiri mmenifahamu. Tunazungumzia kwenye sabinat, sittinat, sabinat, khamsinat. Sasa twaishi katika dunia, tushatoka hata kwenye CD, twaishi katika dunia, kila mtu ana hiki chombo chake. Alafu kuna ile shabaka internet hur. Sasa hivi kuna wifi ambayo kila mtu leo nyumbani anaweka. Watu wa zamani wakija kutembelea nyumbani huuliza kibla kiko wapi? Siku hizi huuliza password ngapi? Yaani mambo yamebadilika. Ukiwa na hii simu yako, wewe uko katika ulimwengu, kile unachotaka kukitazama unakitazama, kile unachotaka unachokihitaji wewe unakipata na simu yako hii, popote pale ulipo inakufuata, uwe chooni, uwe msikitini, uwe barabarani, uwe sokoni, kwenye gari, uwe kwenye ndege, kokote pale. Hii ni alama moja tumeeleza namna gani haya mambo yameweza kusahilishwa. Sasa ya kufanywa ni yapi? Alhamdulillah, tuko na dini ambayo imetuletea sisi mwongozo. Yoyote atakayefuata mwongozo wa dini hii yetu ambayo ni kitabu chetu Qur'an, mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hatuwezi tukapotea. Jambo la kwanza kabisa ambayo itaweza kutuhifadhi sisi na fitna kama hizi na shahawati kama hizi ni taqwa Allahi wa muraqabatuhu subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na muraqabatuhu. Hili neno mpaka leo mimi sijui Kiswahili tafsiri vipi, lakini nikilieleza mtafahamu. Muraqaba siku zote ni kukichunguza kitu ama kukikalia kitu kawa unakitazama, lakini kwa Mungu huwa ni bila aks. Sio sisi ati tumfanyie muraqaba, la, yani muraqabat nafsik, wewe mwenyewe ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo na wewe, yuwakuona unayofanya, yuwasikiliza unayozungumza, yuwajua unayodhamiria ndani ya nafsi yako, hata yale. Kwa hiyo kujichunga, Sheikh ameibuni kwa uzito uzito hivyo, lakini ndio hivyo, kujichunga. Muraqaba kujichunga, yani neno la Kiarabu ambalo sangine huwezi ukalipata tafsiri yake hadisi Kiswahili, lakini Sheikh amejaribu mashallah, ni mujtahid katika kubuni lugha ya Kiswahili na kutaka isipotee. Sheikh Abu Hamza anasema kujichunga, yani hakuna anayekuchunga wewe, wewe mwenyewe ukajichunga. Hakuna askari wala polisi wala baba yako wala mama yako, wewe nafsi yako tu. Na kinachokufanya hivyo ni nini? Ni ile imani yako kuwa Mwenyezi Mungu yule ambaye mimi nasema la ilaha illa Allah ana sifa zake peke yake ambazo hana mwingine. Miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuona. Miongoni mwa sifa zake Allah jalla jalalu ni mwenye kusikiliza. Miongoni mwa sifa zake Mwenyezi Mungu ni khabir, ana habari zote ya mambo ya siri na mambo ya dhahiri. Kuona kwa Mwenyezi Mungu si kuona kwa binadamu. Binadamu ana limit kwenye kuona kwake. Sasa wewe uweza ukajifungia chumba ukaona umesalimika, yani watu hawakuoni, lakini kuona kwa Mwenyezi Mungu hamna mahali utakwenda Mungu asikuone. Baba yako na mama yako, potelea mbali ile heshima yako ulionayo, manake huo ni utevu wa heshima, kwamba wewe umewaheshimu wanadamu wote ukawaogopa, sitaki wanione, ukafunga mapazia, ukafunga na milango na kila kitu, lakini ukasahau kwamba kuna yule aliyeumba giza jalla jalalu. Huyu hata ujifiche wapi, yeye anakuona. Sasa anavyosema Sheikh Abu Hamza, kujichunga kapatia kabisa, manake hakuna anayekuchunga, ni wewe mwenyewe tu ujichunge kuwa Mwenyezi Mungu ana sifa ya kuona tofauti na yoyote mwingine. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hafanani na chochote Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye mwenye kuona na ndiye mwenye kusikiliza. Kwa hivyo unapofahamu kuwa Mwenyezi Mungu ananishuhudia, Mwenyezi Mungu ananisikiliza, Mwenyezi Mungu anajua dhamira zangu na nia yangu na kila kitu, basi pale ndipo pale unaona kuwa siwezi kufanya hili jambo. Idha ma khalawta ad-dahr yawman fala taqul khalawt walakin qul alayya raqibu.
Siku yoyote ukipata faragha wewe ukajiona uko peke yako, jiambie nafsi yako kwamba huko peke yako, yuko raqib ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo taqwa Allah, kujiwekea kinga baina yako na adhabu ya Allah, ukaogopa kusimamishwa mbele ya Allah na kuulizwa maswali na Mwenyezi Mungu, na kuogopa vile vile ile hisabu utakaofanyiwa na natija ya hisabu, ukasema la, sifanyi jambo hili mimi, khaufan min Allah. Baada ya kukujia yote kwenye akili yako kwamba Allah basir, Allah samia, Allah ya'lamu sirra wa akhfa, ukayaacha yote hayo, basi ujue kuwa wewe umefikia kwenye ile dawa halisi ya kuweza kujiepusha na shahawati. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza ambalo kila mmoja wetu atakalizingatie sana. Taqwa Allah wa muraqabatuhu subhanahu wa ta'ala ndilo jambo la kwanza ambalo linaweza kukuepusha wewe na mambo ya shahawati. Thaniyan, jambo la pili, ghaddu albasar, ni mtu kuhifadhi macho yake. Yani kuhifadhi macho maana yake ni kutotazama yale mambo ambayo tumekatazwa na Mwenyezi Mungu. Hakutukataza bure, ila ni kwa sababu tukitazama yatachangia sisi kuibusha zile shahawat na hatimaye twende mahali pengine. Na nataka kueleza kitu kimoja. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake alipojalia kuwa shahawati hizi ni maumbile ya binadamu, yani binadamu ni ngumu kujiepusha na maumbile yake. Katika jambo hili la mambo ya uzinifu na mambo ya haram, Allah tabarak wa taala hakusema acheni, bali alisema msikurubie kamwe, kwa sababu ndiyo tabia ya madhambi haya ya uzinifu ambayo yanaitwa na shahawat. Huwa si moja kwa moja mtu atakwenda kuzini, la, bal huwa yanakwenda kwa khatawat, na hatua ya kwanza huwa ni kuangalia. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa mwito kwa wote waumini na waumini wa kiume na wa kike, asema waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambieni waumini wanaume wafunge macho yao, yani wahifadhi macho yao, yani wasitazame. Yaghuddu min absarihim huwa azka lahum, hilo litawatakasa na ni bora kwao kufanya hivyo. Kisha Mwenyezi Mungu akaambia vile vile wanawake, waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihin, hata wanawake pia na wao wafunge macho yao, bimaana wasitazame. Na kwa lugha ya Kiswahili kuna tofauti ya kuona na kutazama, ni vitu viwili tofauti. Leo Mwenyezi Mungu angesema wasione, basi ingebidi tafute miwani za mbao tuvae, lakini tumekatazwa kutazama kwa sababu la kuona hatuna budi nalo. Utatembea barabarani utaona, utaingia supermarket utaona, utaingia kwa ndege utaona. Kwa hiyo ile kuona ile haichukuliwi kwa sababu wewe hujakusudia kutazama, umeona tu. Lakini unapoona baadaye geuza macho yako. Kinachokatazwa hapa ni kutazama, na kutazama ni mtu kukusudia kutazama. Kwa hiyo huwezi kusema kwa Kiswahili naona film, hata kiwa watu leo wasema, lakini Kiswahili huwa ni makosa. Film haioni, sema naangalia au natazama, kwa sababu ni kitu umekusudia kukaa na kukitazama. Na hii ndio tuliokatazwa, na kutazama huku ndio inaompelekea mtu kufikiria mambo mengine, kwa sababu ile kuona peke yake ukageuza macho haina athari, lakini uone kisha ugeuke, kisha useme da, lakini binadamu kweli yule, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Hebu niangalie mara pili, mara pili uangalie tena kidogo, kisha tumekatazwa kuangalia, lakini da, huyu msichana ni mzuri kweli. Kisha uangalie tena mara tatu. Sasa pale kutaanza mambo, inaweza kwenda kwa njia nzuri au mbaya. Inaweza kwenda kwa njia nzuri, labda ukaona nia kusema jamani, wacha niulizie namba yake huyu, niulize kwao ni wapi, maana sasa hivi siwezi tena kustahimili. Na unaweza kuwa labda shetani atakwambia hivyo, lakini malengo ni mwingine, malengo yako ni mengine, uende uende mpaka mwisho uingie katika haram. Kwa hivyo tunaambiwa siku zote tusidharau ile dhambi ndogo ambayo mwisho inakupelekea kwa khatawat mpaka ukaingia katika yale ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukitaka kujiepusha na shahawat, jambo la pili tuzuie macho yetu tusiangalie yale ambayo tumekatazwa kuangalia, hususan ikiwa ni kuangalia. Leo hatuwezi kusahau hili jambo la Sinema chafu hizi, makati machafu machafu na mambo kama haya, picha hizi ambazo zimechangia kukubwa sana, mpaka baadhi yetu labda ikiwa ningepewa mada hii special niizungumzie pornography na athari yake. Kuna wengine hapa wamezama, ni addicted kabisa, yani hata afadhali wale waraibu wa bangi na unga, lakini sio mada yetu hiyo. Kwa hivyo nashiria tu, nashiria kijuujuu ya kwamba ni jambo ambalo limeathiri jamii na tuchungeni sana. Ni mfano wa mtu ana njaa kisha anakwenda kula vidonge vya kumlisha, yani ili ale zaidi. Unajua, yani mtu hana chakula, hana nini, kisha yeye anatumia dawa ambazo zitampa hamu ya kula, si mwisho atatula sisi? Mwisho huwa ni hivyo. Sasa ndio hivyo vijana, marhala yao ndogo, pengine hawana uwezo wa kuoa, pengine wako katika marhala ya masomo bado, akili zao zahitajika zibaki kwenye masomo, kisha yeye anakwenda kuangalia zile picha chafu na mwisho wake ni muovu tu, atakwenda kwenye pabaya. Hatuna haja kufanya sherhe zaidi, lakini huwa mmeshaelewa kile ninachokikusudia. Jambo la tatu, azawaj, kuoa. Hapa kidogo maneno yake ni marefu, hapa kidogo maneno yake ni marefu. Mimi nakubaliana na wale ambao wanasema, hasa ikiwa ni kwa wanafunzi, na mimi leo nazungumzia wanafunzi wa kiume na kike, wanaosema kwamba wasifikirie kuoa au kuolewa, kwanza waangalie masomo yao. Mimi nakubaliana na wao, nakubaliana na wao, lakini kwa sharti. Mimi nakubali kuwa kuoa ni jambo la kheri na ni mojawapo wa kinga na ni mojawapo ya mambo ambayo yataweza kutuepusha sisi na hizi shahawati ambazo mwishowe hutupelekea sisi mahali pabaya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, na naomba mnisikilize vizuri: ya ma'shara shabab, enyi vijana, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, kati yenu anayeweza kuoa naoe. Kwa nini? Fa innahu aghad lilbasar, ndilo jambo zaidi na zaidi linalomwezesha mtu kuzuia macho yake asiangalie haramu. Wa ahsan lilfarj, na ni jambo zaidi na zaidi ambalo linamfanya mtu azuie tupu yake isiende kwenye haramu. Wa man lam yastati', Mtume akasema, na yule ambaye hana uwezo, hajakuwa tayari, hana pesa, fa alayhi bisawm, basi huyu Mtume anamuhusia afunge. Fa innahu lahu wija, sababu la kufunga hili huenda likamsaidia na ikawa ni kinga kwake, sababu kufunga nayo inakata mizizi ile ya shahawat. Lakini kabla sijaendelea mbele, nataka nifanye sharha juu ya hii hadithi. Mtume azungumza haya maneno, yamepitwa na mwaka miaka 1400 ishapita, 138, 1438. Azungumza haya maneno wapi? Azungumza haya maneno akiwaambia vijana katika jamii iliyokuwa bora na haitopatikaniwa tena mpaka kiama kitasimama, jamii bora kama ile, khairul qurun, katika mujtama ambao wanawake walikuwa na heshima ya hali ya juu. Kwanza walikuwa hawarandi randi ovyo, ni wanawake ambao wamejihifadhi majumbani, kila anayetoka nje atoka kwa kazi zake, lakini amejistiri, na ifikapo usiku huwezi ukawaona kulingana na mazingira yao na wakati waliokuwa wanaishi. Hakuna mataa, hakuna chochote, kila mmoja amejihifadhi nyumbani. Pamoja na hivyo, Mtume aambia vijana, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, mwenye kuwa na uwezo naoe, fa innahu aghad lilbasar wa ahsan lilfarj, kwa sababu inamfanya yeye asiangalie haramu na pia inamfanya ahifadhi tupu yake. Kisha akasema waman lam yastati' fa alayhi bisawm. Nataka nyinyi muimagine hii hadithi leo, kama Mtume yuishi na sisi leo, ulimwengu wa wanawake wenyewe wako nusu uchi, ulimwengu wa internet, ulimwengu wa WhatsApp na Facebook, ulimwengu wa mapornography, ulimwengu wa barabarani usiku ndio mchana. Maana wanawake wetu hata ukisema utafunga wewe, si umefunga umekata shahawati zako mchana, ukifungua saumu ndio mambo yanaanza. Lau kama Mtume angekuwa kipindi hiki, sijui angeambia nini vijana. Kwa hivyo kutaka vijana wetu waoe hakika ni kinga, ila mimi sikatai rai ya wale wanaosema kwamba madamu mwasoma basi someni kwanza. Mimi nakubaliana na wao, tuangalie hili la kusoma, lakini kwa sharti.
Kama mtaiweza hiyo sharti. Hiyo sharti ikipatikana mimi naunga mkono. Hiyo sharti haipatikani mimi siungi mkono kabisa na napinga. Kwanza nataka, kabla sijataja sharti yenyewe, nataka niwaambie, na hii nasaha mimi naitoa ndani ya roho yangu kuwaambia nyinyi nyote, watoto wa kike na wa kiume. Kila kitu kina marhala na kila jambo lina stage yake, na huwezi kuchanganya mambo yote kwa wakati mmoja, ila uwe na uamuzi huo. Mtoto huzaliwa miaka miwili mitatu akawa analelewa, kisha akaenda skuli akasoma akamaliza masomo, hiyo stage mbili zimeisha. Kisha stage ya tatu sasa ataka kuoa, au labda afanye kazi, kisha aende stage ya nne aoe. Baada ya kuoa awe sasa yualewa. Kwa hivyo hakuna mtu hutoka kwenye marhala kwenye marhala nyingine. Matatizo ya dada zetu wengi na vijana wetu wengi hutaka kuingilia mambo wakati sio marhala yake. Sasa kama mmeamua kusoma, mko masomoni mathalan form 1 mpaka form 4, mmekwenda shule kufanya nini? Nataka munijibu mpaka nisikie. Mmekwenda shule kufanya nini? Si kutongozana, kusoma ndilo lilowapeleka shule na ndilo lilowafanya wazee wenu watoe mali yao wawalipie mafii na mengine na mengine ili musome. Sasa baadhi yenu mnakeuka mipaka, mnaacha lile ambalo ndilo lengo la nyinyi kwenda mashule, mnaanza na mengine. Mambo ya love sio malengo ya shule. Ama walimu tuambie nyinyi, kule shule kule mmeita watu kufundisha watu kupendana. Sasa mnapoharibu ndio mfanya baadhi ya mashekhe na wao waende kule kuhimiza kwamba basi kama mambo ni hivyo afadhali oaneni msome, pengine mkioana mtapata utulivu, mtasoma nyote wawili. Sasa mimi nasema ile sharti yangu ya kwamba watoto wa kiume na wa kike wasioe wasiolewe mpaka wamalize masomo, ni ikiwa wataweza kudhibiti nafsi zao, waangalie lile ambalo limewapeleka mashule. Lakini kukianza mambo ya boyfriend na girlfriend, mimi naunga, siungi mkono, napinga. Kwa sababu nisikizeni vizuri, kwa nini linakimbiwa la ndoa? Lakimbiwa la ndoa kwa sababu mtoto atakosa kupeleka akili yake kwenye nini? Kwenye masomo, sivyo? Sasa mimi nataka niwaulize na wazee mko hapo, mnaambia ule ukweli, mwenye mke na mwenye girlfriend, nani mwenye mawazo mengi? Semeni ukweli. Taibu, mwenye girlfriend ikiwa akiwa mke ama akiwa mume hamtoweza kuweka akili zenu kwenye masomo, basi akiwa girlfriend au boyfriend ni zaidi, itakuwa ni mahaba tu, itakuwa hakuna kusoma hapo, itakuwa ni love story. Mwanielewa? Na kuandika mashairi ya mahaba. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, tujiulize, kinachokimbiwa kingine wanasema ni gharama. Wanasema kwamba ndoa ni gharama, itaende vipi wasome kisha na gharama nyingine. Hebu niambieni, mke au girlfriend, nani mwenye kula gharama nyingi? Mimi napenda hivyo mseme ukweli, maanake girlfriend kwanza wewe mwenyewe kwenda uwe naye tu, ukutane naye, ile kukutana naye tu huwezi kwenda kikawaida kawaida. Wajua mke huwezi kumdanganya, ni mke wako, akujua vile ulivyo, khalas, yani ashamua yule ni maisha yako. Lakini girlfriend na boyfriend, kila mmoja ataka kwenda kwa mwenzake kwa picha ambayo atamridhisha, na picha ile pengine si ya uhakika. Kwa hiyo gharama ya kwanza, yule kijana wa kiume yule na wa kike wataanza kuwazima vitu. Nisikizeni vizuri ha? Wataanza kuwazima ile suruali ataka kwenda kumuona ule girlfriend si yake ya kuwazima, saa ile ya kukodisha. Tumefahamiana? Hawezi kwenda bila kuenda na maua labda, au kadi nzuri ama chocolate ama ice cream, ni pesa hana, atakopesha. Tumefahamiana? Hizo zote ni gharama. Na kijana wa kike hivyo hivyo, mara atazima buibui kwa huyu, mara azima Sheikh amesema kuna kukodisha na gari si lake. Lakini na wasichana wasikini udanganyika, gari si lake, lakini ndio hivyo. Astaghfirullah alazim. Tumeelewana? Sasa mimi nasema ikiwa mambo ni hayo, si afadhali waoane, tupumzike na hizo ice cream. Afadhali iwe ni mke na mume. Ipi mbaya zaidi, kukopa pesa uende kumlishe mke au kukopa pesa uende kumlishe girlfriend? Afadhali aombe ombe shangazi, mjomba na mke, afadhali mie wamestirika. Na wazazi, hii message itafika, nyinyi hamko, lakini kwenye hii wananiona. Wazazi, message nawaambia, tuwasaidie watoto wetu Waoe na waolewe, tusiwasaidie kwenye munkar. Wazazi wetu wengi sisi husaidia kwenye munkar. Unajua husaidia vipi? Yeye hayuko tayari mtoto wake wa kike aolewe kwa sababu time bado yuwasoma, lakini si kwamba yeye hajui ati mtoto wake hana boyfriend. Anajua, anajua, sio kuwa hajui, hujifanya tu hajui, lakini hawezi akamsaidia kwenye hii kheri, lakini atamsaidia kwenye shari. Kumsaidia kwenye shari, ataenda kumnunulia smartphone. Mwanangu nakupenda, mshike smartphone, ina Facebook, ina WhatsApp, ina Imo. Sasa huwa amemfanya nini? Maanake amwambia mimi sitaki uolewe, lakini utachat na boyfriend wako na mtazungumza na mtaonana na mtanini mwanangu, mpaka itakapofika. Yakacheni tuambie nini ukweli, kuna watoto wa kike wengine mpaka wakiolewa hawana ubikira, washamaliza kila kitu, na mpaka wazee hujifanya hawaelewi, hawaelewi. Tuelewa kila kitu, habari za tufikia kila siku. Sasa ni afadhali jamani watu waoane. Ya mimi nasema hata hapa sasa hivi kama kuna watu wana tabu hizo watuambie, tutawaozesha waendelee na masomo yao, mke na mume, badala kuwa boyfriend na girlfriend. Mmenielewa? Hiyo ni nukta ya tatu katika yale mambo ambayo tunaweza kujiepusha na haramu. Nukta ya nne. Kwa hiyo mmenielewa msimamo wangu kuhusu watoto wa kike na wa kiume katika masomo, waoane au wasioane. Msimamo wangu nasema wasioane kama itakuwa hakuna mambo ya boyfriend na girlfriend, lakini ikiwa yapo hayo ni waoane, hata kama watakuwa wabebe na mimba zao mpaka wamalize masomo, wamezaa na watoto pia ndani ya masomo, haina shida. Bora tuhifadhi dini sisi na heshima yetu, manake mtoto wa kike au wa kiume wakiyafanya machafu, mujue dhambi ile sio yao peke yao, dhambi yao alafu izara kwa familia, kwa baba na mama na familia yote, na ile shule pia izara. Yani waambiwe shule fulani, shule ile mashallah kwa kulea wenye mimba, oh, mimba za haramu ijulikaniwe hivi, si ishaharibika hiyo shule pia. Sasa nini tabu hizo? Afadhali kwa mbona una mimba? Taratibu bwana, mumeo pia yuko hapa hapa, Wako pamoja, ina mwenyewe ile yajulikaniwa. Huoni afadhali hivyo? Jambo la nne ndugu zangu ni urafiki. Urafiki mwema. Tukitaka kweli kujiepusha na mambo ya shahawat, tutafute marafiki wazuri. Asilimia kubwa ya watoto wetu au ya wanafunzi wetu wanaharibika baada ya kupata marafiki wabaya, wakashirikiana na wao, wakawa pamoja, wakawa wanapeana, wanazungumza, basi mara moja naye anaathirika. Na siku zote kundi ambalo ni baya huwa lina nguvu ya kuathiri wale wazuri. Pengine mtoto ametoka katika familia yao ya watu wazuri na amelelewa vizuri na adabu na heshima, lakini akianza tu kwenda form 1 mpaka mwisho wa mwaka mtoto amekuwa na picha nyingine kabisa, sio ile ambayo wazazi wake wanaijua. Ameyatoa wapi haya? Ameyatoa kwenye marafiki ambao wameshikana nao. Na dini yetu imetukataza, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake sahihi asema, almar'u ala dini khalilihi, mtu yuko kwenye dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhaliluhu, mmoja wenu natazame ni yupi hasa ambaye anaweza kufanya naye urafiki. Rafiki mwema ni yule ambaye atakusaidia wewe katika kheri na katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya mazuri. Na rafiki muovu siku zote ni yule ambaye atakuvuta wewe katika yale ya kukuporomosha, yani kukuangushia dini yako na heshima yako na pengine masomo yako pia. Kwa hivyo tuweni na hadhari sana ya marafiki. Lazim tuchunge marafiki wale ambao watakuwa ni sababu ya sisi kuendelea mbele, wala sio sababu ya sisi kurudi nyuma, hususan katika hili jambo ambalo mimi nalieleza, hili jambo la shahawat. Zaidi unataka uwe na marafiki wazuri, hata ukipata zile hisia wao wanakuteremsha, wanakuambia la ittaqillaha, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu na wakati wake na hivi na hivi na hivi, kuliko wale ambao wataanza kukuambia maneno mengine. Kuna mengi hatutaki tuyazungumze, lakini tukiyazungumza yote hakuna atakayeweza kupinga kulingana na ulimwengu tulionao. Hatari kwa watoto wa kiume, hatari kwa watoto wa kike, wa kiume kwa waume wenyewe na wanawake kwa wake wenyewe. Hayo ni mambo yote yapatikana kwenye ulimwengu wa leo, na ni lazima tuwatahadharishe watoto wetu na wanafunzi wetu wasiingie kwenye mambo hayo wakaharibu dini yao na wakateremsha heshima ya familia zao, na hatimaye tukawa ni watu hatuna lolote la kutupeleka mbele sisi. Haya ni jumla ya yale mambo ambayo nimeweza kuyazungumza, na naona nitakomea hapa.
Kwa haya naam. Tayib, lakini mimi naumaliza muhadhara. Sheikh asema na kufunga, mambo ambayo tutaweza kujizuia na mambo na shahwa ni kufunga, ambayo yote iko ndani ya hadithi ya Mtume ambayo tumeieleza. Yule ambaye labda hana uwezo basi ajilazimisha na ibada hii ya saum, funga Jumatatu, Alhamisi, bali ukiweza funga siku moja ule siku moja. Kama wajiona wewe shahawa zako spidi yako ni kubwa zaidi, yani 120 mathalan, 180, basi wewe funga kila siku, funga siku moja ule siku moja, funga siku moja ule siku moja, ili uweze kupunguza zile shahawat na usiende kufanya yale mabaya. Pia ni katika jumla yale tuliyofundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah taala nitakomea hapa kwenye muhadhara wangu hii, labda muhadhara wangu huu labda Sheikh Abu Hamza atafanyia taaliq kidogo kwenye haya niliyozungumza, maana ni mambo yanayogusa jamii na yeye ni mzee, labda ameishi na anayajua mazingira na labda ametutangulia sisi kwenye kupambana na mambo kama haya. Tumsikilize naye atatoa nasiha gani kwa watoto wetu wa kiume na wa kike kuhusu hii mada ambayo mimi nimeianza. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nafikiri yale yaliyozungumzwa yametosha, kwa sababu kuna na maswali yanatungojea. Labda kwanza tungemwombea dua. Kuna ukhti yetu mmoja ameleta karatasi hapa kusema mzazi wake yuko hospitali na ni mgonjwa, amepata maafa. Tumwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe shifa. Kwa hivyo tumwombee dua, Mungu ampe shifa. Allahumma shfi mardana, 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 Allahumma shfi mardana birahmatika ya arhamar rahimin. Nikienda kwenye suali la kwanza ambalo lina mafungamano na mada inayozungumzwa, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu tuoe, pia akaturuhusu tuache talaka, lakini pindi tutakapotoa talaka hapendi? Kwa nini? Kwanza, hadithi hii haikusihi. Abghadhu halali inda Allah at-talaq, hii hadithi haikusihi kwamba ni maneno ya Mtume. Kwa hivyo hili hapendi itakuwa haipo. Turudi, kwa nini Mwenyezi Mungu akaruhusu talaka? Talaka si kwamba ni jambo la kuchezea kama vile watu wanavyofanya leo. Talaka inakuwa ni suluhisho la mwisho baada ya kushindwa zile process zote. Umpe nasiha, uite watu wake na watu wako mukae, umgure katika malazi, mwisho ndio ipatikane talaka. Na kama talaka ingekuwa haipo, ingekuwa ni hatari, kwa sababu kuna watu wengine huwa ni shida kuishi na wao. Kwa hivyo hii ni suluhisho ya kuonesha hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumuumba mwanadamu na kumwekea system ya kuweza kuishi, kwamba huenda ingekuwa hakuna talaka kungekuwa na madhara. Kama kungekuwa hakuna talaka basi kungekuwa na madhara. Kwa nini? Kuna mwingine huwa huwezi kuishi naye, ima mke huwa hawezi kuishi na mume yule, au mume huwa hawezi kuishi na mke kama yule. Kwa hivyo ndio ikatolewa fursa ya talaka, kwa sababu ni maslaha ambayo hayana budi yapatikane. Ama hadithi abghadhu halali inda Allah talaq haikusihi kusemwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu auliza kwamba mwenzako, na hii haya ni matatizo nafikiri yapo huku zaidi. Auliza mwenzako Mkristo akifa, yani mlikuwa mnaishi ni jirani au ni mwanafunzi mwenzako, je, unaweza ukachangia katika yale mazishi? Ikiwa katika mazishi yale hakuna kunywa pombe, sio kama watu fulani, kuna kabila fulani huchangwa zile pesa, lakini kwa sasa watu ni kuna mapombe tu, kwa pesa zile hufai wewe kuchangia pale, utakuwa kwa sababu unachangia majambo la haramu. Je, weza ukaenda kwa mazishi yake? Naam, kwenye kaburi unaweza, lakini kanisani huruhusiwi kuingia, kwa sababu pahali pa ibada, lakum dinukum waliya din. Tumeelewana? Lakum dinukum waliya din.
Kwenda kwamba ni mwenzako mmesoma pamoja na yeye, kwenda kuhudhuria pale anapozikwa, sharia haijapinga hilo, lakini kwenda kuingia kwenye kanisa watu wanaimba manyimbo za kufri na wewe ukaenda ukashiriki, hilo huruhusiwi Muislamu kufanya hivyo.
Jazakallahu khairal jazaa Sheikh Abu Hamza. Kuna swali hapa yuauliza, I have a question to Sheikh Yusuf. Swali lako ile. Akaeleza mambo mengi kabisa, yuauliza ya kuwa yeye yuko skuli ambaye kwamba amechanganyika wanawake na wanaume ama Waislamu na Wakristo, na huwa wakikatazwa kuvaa hijab na matrousers, so wamelazimishwa kufanya jambo kama hilo. So yeye kama Muislamu vipi atasaidia dini yake kwa hali kama hii? Na je, akivaa atakavyovaa ni kwenda kinyume na dini yake ama itakuwa vipi?
Tayib, labda mimi niulize swali pia hapa. Kwani kwenye hiyo area anayoishi hakuna shule ambayo akisoma ataweza kuvaa hijab? Kama ipo basi hana udhuru wowote, lazima atoke kwenye hiyo shule, hata kama ni shule ambayo labda haisifiki kwa kuperform vizuri, ende kwenye shule ambayo kwanza itaheshimu dini yake na msimamo wake, kwa sababu masala ya kuvaa hijab si masala ya khiari, ni masala ya wajibu kwa mwanamke wa Kiislamu. Lazima mwanamke wa Kiislamu ajistiri. Allahumma iwe hakuna mahali nyingine ya kutafuta elimu isipokuwa ni hapo, hakuna mahali nyingine isipokuwa ni hapo. Tutaweza kutoa nafasi ya kipindi kile iwasoma tu, kisha akitoka nje avae hijab. Lakini madamu mashule mengine mengi yapo ya yeye kwenda kupata elimu, haruhusiwi kabisa yeye kuvua hijabu yake kwa hoja ya kwamba eti walazimishwa. Wallahu a'lam.
Huyo auliza kwamba ikiwa shida kushika kwenye shule kuna shida ya maji, je, utatayamam? Naam, unaruhusiwa, na ndio sababu sharia ikaruhusu kutayamam. Mwingine anauliza kwamba kuna wakati wanafunzi wanalazimishwa kwenye darasa kusimama kuomba kwa ambao si Waislamu, Kristo. Swali lishajibiwa na Sheikh Yusuf kwamba ikiwa hamna shule ya Kiislamu kwa dharura, tena dharura iwe ile elimu Waislamu wana haja nayo, elimu yenyewe iwe Waislamu wana haja nayo, maanake hawana budi nayo elimu ile. Lakini mashule ya Kiislamu yapo, kwa hivyo hizi sababu zote hizi hazina msingi hata mmoja.
Jazakallahu khairal jazaa. Mwingine wauliza Sheikh Abu Hamza, ukitawadha alafu Mkristo akushike, je, udhu itapotea?
Mkristo gani aliokushika? Mwanamke, mwanamume? Alikushika kwa matamanio, ni accident tu kugusana mikono? Swali hilo halijafahamika Sheikh. Kwani ukiguswa na Mkristo udhu unavunjika? Havunjiki. Nani alisema kwamba ukiguswa na Mkristo udhu unavunjika? Nawaqidhul wudhu zipo hivyo. Nyinyi mnasoma, si mnasoma ayari kwenye mashule? Iko katika nawaqidhul wudhu hiyo. Katika mambo yenye kutangua udhu ipo, ukiguswa na Mkristo udhu unatanguka? Hamna. Twende mbele, swali lingine.
Swali lingine, mtu akitawadha katika container ambaye kwamba iko open, je, waweza kuingiza mkono ndani ya maji akitawadha ama vipi?
Unaruhusiwa kwa madhhabi ya Shafi ndio haruhusiwi, lakini jamhuri ya ulama unaweza kufanya hivyo.
Iendelea akiuliza ya kuwa mtu akiwa ameketi katika tashahud, wakati sehemu gani ama katika maneno yapi ndiye atanyosha kidole ashhadu an la ilaha illallah, mwanzo wa tashahud ama mpaka aanze kusema ashhadu an la ilaha illallah?
Fiha ikhtilafu baina ahli alilmi wa baina tahriki na kunyosha katika tashahud. Unaweza kufanya yote hayo.
Swali lingine pengine angependa kufahamishwa zaidi, wasema what has Islam taught about family planning?
Hakuna katika Uislamu family plan, ataka muzae wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tazawwadu alwaluda alwaduda fa inni mukathirun bikum alumama yawm alqiyama, zae oeni wenye kuzaa muzae wengi, ili yeye Mtume atajifakhiri na nyinyi siku ya Kiyama. Kwa hivyo hakuna issue ya family plan unless ikiwa ule mwanamke anazaa kila mwaka, Daktari akamshauri kupumzika kwa sababu kuzaa kila mwaka ni uzito kwake yeye. Hiyo ni masala mengine na atategemewa daktari Muislamu ndiye atatoa ushauri kama huo. Ama mambo ya kufanya family plan, wakati sisi tunahitaji namba nyingi, wakati atasimama mwenzenu atake kupigania urais, mtafanya nini wakati nyinyi namba yenu ni ndogo? Akasimama Muislamu na nyinyi mmejifanyia family plan, mmekuwa kama wazungu, mmekuwa kila familia mtoto mmoja. Akipigwa na accident na gari na umri ushakupita, huna tena mtoto. La, sharia ya Kiislamu si hivyo. Sharia ya Kiislamu inaruhusu uwe na watoto wengi, na ndiyo hikma moja katika hikma ya kuamrisha kuruhusu kuwe fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba.
Jazakallahu khairal jaza. Yuuliza mwingine, kwa nini Mwenyezi Mungu anazungumziwa kwa wingi katika Qur'an au ndani ya Qur'an?
Mwenyezi Mungu haulizwi kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alojizungumzia ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo la yusalu amma yafal, Mungu haulizwi kwa nini umejieleza sana katika Qur'ani. Hawezi, hakuna mwanadamu ana haki ya kumuuliza Mwenyezi Mungu swala kama hiyo. Lakini kwa sababu wanadamu ni wengi wa kufanya shirki na ni wengi wa kupotea, wanadamu wote walikuwa wakipotea katika babi ya shirki, ya kuingia katika shirki, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thuluthi moja ya Qur'ani ikawa ni tauhid, kwa ajili ya kuthibitisha masala ya tauhid. Hata wale wanaumini bado utakuta wanao chepe chepe za shirki katika nyoyo zao, wenye kuamini mizimu, wenye kuamini uganga, wenye kuabudu shahawati zao. Hikma ya tashria ni kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu akatajwa sana katika Qur'ani? Kwa sababu ili kuthibitisha, kuzatitisha tauhidi katika nyoyo za waja.
Jazakallahu khairal jaza. Lakini kwa hilo hilo swali Sheikh Abu Hamza ameuliza kwa nini Mwenyezi Mungu ametajwa kiwingi? Mwenyezi Mungu ni mmoja lakini ametajwa kiwingi na amezungumza kwa uwingi. Inna nahnu nazzalna nahnu.
Basi wewe basi mimi sikufahamu hivyo. Nilifahamu kwa nini ametajwa kutajwa kwa wingi. Ngoja niwape mfano mmoja. Margaret Thatcher alikuwa ndani ya chooni akasema when we are in the toilet. Walikuwa wangapi? Alikuwa yeye na nani? Margaret Thatcher. Hiyo ni lugha inatumika ya taadhim, ya kujitukuza, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mtukufu kushinda yoyote mwingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana haki ya kujitaja kwa lugha za kibria, kwa sababu yeye subhanahu wa ta'ala ndiye mtukufu na mwenye ezi na mwenye uwezo wa kufanya kila analolitaka. Kwa hivyo kujitaja kwa njia ya utukufu ni haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala mwanadamu hana haki ya kumuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini umejitaja hivi.
Naam, iendelea akiuliza swali lake, je, kusikiza mziki ni haramu? Na je, kusikiza anashid zenye ala za miziki ni haramu?
Eti
Kusikiza mziki je ni haramu? Swali ya kwanza. Swali ya pili, na je anashid zenye ziko na instrumental ama ala za mziki ni haramu? Salam Sheikh.
muziki ni masala yako wazi kwenye Qur'ani. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabili. Kwa hivyo haya si masala ambayo yanahitaji kuulizwa swali ndani yake, sababu Mwenyezi Mungu ashataja kwenye Qur'ani. Ama ahkami za anashidi zenye installment ndani yake ni masala wa ahlul ilm wana ikhtilafu ndani yake, lakini arrajihi inachukua hukumu ya muziki pia. Wallahu a'lam.
Mashaallah. Iuliza swali akisema, je, waweza kuomba dua kupitia kwa mtu aliyekufa hasatan akiwa ni mtu mwema?
Naam.
Waweza kuomba dua kupitia kwa mtu aliyekufa?
Ulimjuaje kuwa ni mwema? Masala ya wema na kutokuwa wema ni masala anayejua ni Mungu. Wewe ulijuaje kwamba yeye mwema? Ni sala mwanzo ututhibitishie ulijuaje, kwa sababu taqwa Ha huna, takwa iko hapa ndani. Ulijuaje kwamba ni mwema? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ud'uni astajib lakum. Angalia katika masala yote, wayasalunaka anil ahilla qul, wayasalunaka anil mahidhi qul, fa idha sa'alaka ibadi anni, hata qul iliondolewa, fa inni qaribun ujibu da'wata da. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki ashirikishwe na mtu yoyote katika dua wala katika ibada wala katika masaili ya isti'ana kwa jambo ambalo mwanadamu hawezi kulifanya. Ma hukmu alhubbi fi sinni almurahaqa fi alislam? Huyu ameuliza swali Kiarabu, naona pengine hajui Kiswahili, sijui. Hukmu alhubbi fi alislam fi almurahaqa, sinni almurahaqa fi alislam, hata fi ghairi almurahaqa. Alhubbu kharij an alaqd alshar'i hadha ghair jaiz shar'an, la laysa fi almurahaqa wala fi ghairi almurahaqa. Si kwamba eti katika adolescent stage mtoto wa mtu kupenda katika adolescent stage, kupenda pasina kuwekwa na ndoa ya kisharia hairuhusiwi katika sharia ya Kiislamu, sio katika adolescent stage, hata katika wakati wowote mwingine hairuhusiwi kwamba wewe ukiwa umemwona binti na umependezwa na tabia zake, basi nenda ukampose kwa wazazi wake umuoe kisharia.
Iuliza swali lingine akisema, Sheikh, Allah subhanahu wa ta'ala created Muslims and Christians. He is the one who made Muslims to be Muslims and Christians to be Christians. Then why is he punishing the Christians? Because he is the one who made them to be Christians.
Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuteremsha Qur'ani amesema inna dina inda Allahi lislam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata Nabii Allahi Isa na manabii waliotangulia wangekuweko katika zama zangu, ingekuwa hawana budi kunifuata. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewateremshia kitabu cha mwisho, watu wote lazima wafuate kitabu cha mwisho. Kwa hivyo masala ya kwamba dini ile iliyopita ni masala yaliyopita, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka watu wote wafuate Uislamu. Kwa hivyo ni hiari yake mtu akifuata Uislamu atasalimika, hakufuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu.
Iuliza Sheikh akisema, je, dini ya Kiislamu inamkubali mwanamke awe mtangazaji?
So, masala wallahi anafikiria na mtata ndani washenda ma andi shay. Ahli ilmi wametofautiana katika masala haya, ikiwa mwanamke atatangaza lakini hatovunja ile sauti yake wala hatojipamba kama vile wanavyojipamba, wametoa ijaza, kwa sababu mwanamke ana haki ya kuzungumza waraa hijab, na kwenye television huwa yeye yuko waraa hijab, lakini akijipamba akajipodoa akajionesha, wanakataza. Na wengine wanasema la, lazima awe na niqab, kwa wale ambao wanaona niqab ni lazima mwanamke kuwa nayo.
Jazakallahu khair. Naona maswali yazidi kumiminika, lakini wakati hauturuhusu. Tutachukua swali tano peke yake za mwisho na tutaweza kufungia maswali hapo insha Allah. Iuliza swali akisema, I want to perform my parents' Hajj and they are died. Sheikh, please explain for me how will I perform that Hajj?
Utaperform on their behalf when you make the intention of Hajj, utasema labbaik Allahumma, kisha utataja jina la yule mzazi wako, labbaik Allahumma an walidati fulana, au labbaik Allahumma an abi fulan. Baada ya kwamba wewe mwenyewe umetekeleza amali ya hija, huwezi kumhijia mtu mwingine kabla wewe mwenyewe hujatekeleza amali ya hija. Kwanza utahiji ya nafsi yako. Yule aliyosema labbaika an Shubruma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ahajjta an nafsik, umetekeleza hija kujitekelezea nafsi yako? Akasema la. Akamwambia haji an nafsika thumma an Shubruma, Jitekelezee hija wewe mwenyewe, ndio baada yake umtekelezee Shubruma. Kwa hivyo kumhijia mzazi wako nafasi ipo, lakini baada ya kwamba wewe umeperform hija yako wewe ya faradhi. Huwezi kumhijia mtu mwingine kabla hujahiji wewe mwenyewe. Hasa unapokuwa umeshahiji, mwaka mwingine utaweza kumhijia mamako, mwaka mwingine utamhijia babako, na aulawia zitakuwa hivyo, kwa sababu kupatikana mwalimu wa IRE. Nafikiri nitatoa contact wale hao watoto wa shule wanaotaka mwalimu wa IRE. Walimu wa IRE wapo alhamdulillah, sasa hivi wengi wametoka, wamegraduate. Nafikiri ni masala ya contact tu. Nafikiri organizer wa hapa ajaribu kuwasiliana, tutaweza maanake wasema wenyewe watamlipa, maadamu kuna malipo hakuna shida. Nafikiri ni masala yanaweza kutatulika haya wa watoto wa shule ambao wanaomba kupatiwa usaidizi wa kupata mwalimu wa IRE.
Swali ya second last. Hii ni swali ya second last. Wauliza kama maji inayotumika shuleni kwetu ni haramu, maji inayotumika ni haramu, yani hawalipi pesa kwa Nairobi Water, tukitawadha nayo ni sawa?
Wakifanyaje?
Hawalipi bili ya maji, wanaiba maji, ambao kwamba iba maji. Waje, yafaa kutawadha na ile maji?
Nyinyi mtatawadha tu, madhambi yale itakuwa ni wao, haya hawahusu nyinyi. Nyinyi si la tasalu an asha in tubda lakum tasukum, msiulize mambo ambayo kisha mkielezwa itakuwa ubaya kwenu nyinyi. Wacheni dhambi, wacheni wao ambao hawalipi, hawahusu nyinyi hayo.
Je, yafaa kutawadha juu ya socks? Mtu amevaa socks atafuta ama ni vipi atafanya?
Utafanya mashi siku moja mchana na usiku, kwa mwenye kufanya safari ni siku 3.
Na nadhani mpaka hapo time imekuwa ni yenye kutupa kisogo. Hivi sasa twamaliza na ombi moja wakisema twamuomba Sheikh Yusuf atupe anashid moja insha Allah. Kwa hivyo ambao kwamba amemwomba Sheikh Yusuf awape anashid moja kwa moja, microphone yaelekea kwa Sheikh Yusuf atutumbuize insha Allah na anashid. Barakallahu fik.
Basi jina la ha? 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 Allahumma salli ala sayyidina.
Qur'ani alipewa kutuongoza sawa, twajifanya tuelewa, daima twaikimbia. Hadithi zake habibu kwa kila jambo ni tibu, na siraye ni taibu. Mbona twageuza njia, mbona twageuza njia? Tuna nini, tuna nini, maulidi tuna nini? Mbona Mtume ali tumemtupa nabia? Tuna nini, tuna nini, maulidi tuna nini? Mbona Mtume ali tumemtupa nabia? Wa ahadi na ukweli alipambika rasuli, ajabu zetu kauli kurogo twashangilia. Tumwa Ali na Na kwa watu wazima, mbona sisi tuko wima? Matusi kuyatumia, matusi kuyatumia. Tuna nini, tuna nini, waumini tuna nini? Mbona Mtume amini, tumemtupa nabia. Tuna nini, tuna nini, waumini tuna nini? Mbona Mtume amini, tumemtupa nabia. Iwapenda mayatima na mafukara daima, ajabu heri wanyama roho watuzidia. Tumpende sawa pendo, tufuate kwa vitendo, tuzige zake nyendo, Mtume wetu nabia, Mtume wetu nabia. Tuna nini, tuna nini, waumini tuna nini? Mbona Mtume amini, tumemtupa nabia. Tuna nini, tuna nini, waumini tuna nini? Mbona Mtume amini, tumemtupa nabia. Na wauliza wendeni, tuulize unani, unijibu tuna nini? Tutakwambia mizani, mbona hatufuati dini? Ni vipi shetani? Nabii ni kwa nini? Ndilo hilo tuamini, hayo turudini, tutayari ikhwani, kwa Mola wetu manani, msifika rohanani, tushike Qur'ani, ndiyo nuru maishani, na suna zake amini, Mtume wetu amini, tufaulu duniani, hatuna shaka nyoyoni, akhera twende peponi, twaitikia amini. Tuna nini?
Jazakallahu khairal jazaa Sheikh Yusuf. Mashaallah, naona ametumbuiza watu zaidi, sijui tumuongezee dakika mbili zingine tena. Barakallahu fikum. Lakini Sheikh namuona yuko na haraka kidogo. Barakallahu fikum. Jazakallahu khairal jazaa Sheikh. Na Sheikh yuko na safari na pengine amechoka zaidi, tungependa kumpa anashid tatu, wacheni moja ingine, lakini kulingana na wakati, ikiwa itaturuhusu zaidi tutamwalika tena insha Allah special ya anashid biidhnillah. Lakini saizi moja kwa moja tutakuja kwa student speech na tutamwalika chairman wa Afraha High School ambaye kwamba atakuja kutueleza, ambaye kwamba atatueleza ama nasiha ambaye kwamba atatoa insha Allah. Chairman wa Afraha High School, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh once more. My dear brothers and sisters in Islam, We are humble to have this session whereby we have our sheikhs from different parts of our country. And this is an opportunity whereby a Muslim that has a mind to do has an opportunity to take it. I take this opportunity to thank all my sheikhs, all our sheikhs, wherever they come from, whether it is out of country or in our country. I say thank you. It's unfortunate. Nyamazeni tafadhali, nyamazeni. Namaliza. It is unfortunate we have such resources in our country whereby most of us do not take it seriously. I say this to all my age mates, all my students, all my fellow brothers and sisters in Islam. This is our opportunity to take it very seriously. It will never happen again, never. So I'm urging each and everybody here to take it, whatever you have heard from our sheikhs. Nyamazeni tafadhali. This is a dawah, and dawah is calling people from different countries or different to come together and share whatever they have. In dawah, we have two types of dawah. The first thing, dawah, it has two dimensions. One, that's external dimension, and the other one, it is internal dimension. External dimension, it means it is whereby the preacher gives or the preacher tries to debate a non-Muslim. So I'm arguing, this is the internal da'wah, whereby we have our sheikhs, whereby we have different sheikhs, whereby they have a different knowledge. My dear brothers in Islam, knowledge, and also time is very important. There are some of us who came here and doing nothing. They came here to show off others. My dear brothers and sisters in Islam, you have time now. You will get a time whereby you say, I wish I knew on that day I could do something else better than that. So imagine you now. As my brothers and sisters in Islam, let us take it our opportunity. Let us use our opportunity very well. So I was saying this, external dimension or external da'wah means this is whereby a preacher tries to debate, tries to dialogue with a non-Muslim. And internal dimension means this is whereby a preacher tries to, whereby this a preacher tries within our country, like our sheikhs here, it is an internal da'wah. Therefore, it is upon us now to do what's right and to avoid what's wrong. Again, I take this opportunity to welcome the chairperson of St. Mary's Secondary School.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wa sana'u lillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ingekuwa ni time ya wanafunzi chairman and chair ladies, lakini washekh wetu wanataka kutoka, tukatishe. Kuna mashule ambao walihold ama wakatusaidia katika hii rally, yani kiwango fulani ambao ni pakubwa sana kwa ajili yao hii rally ambayo imekuwa na ikakaribishwa watu ambao kwamba ni wengi kiasi hii. Kwa hivyo inshallah taala nataka tuwape zawadi hawa mashule matatu. Nani Ako mbele kabisa kutusaidia katika hii rally, nani anafuata, nani anafuata. Alafu tuko na certificates wa chair ladies and chairmans pia na walimu wetu, but inshallah tunapeana tu ile tunaweza, alafu tutarudiana sisi inshallah taala. Sheikh, inshallah taala kuna shule tatu ambao walihold rally na tumeandika kwa hii bana, kila mmoja anaona. Shule ya kwanza ni Afra High School ambao tuko kwa hall yao na wametuchangia kiasi fulani ya pesa ya kuhold rally. Vile vile shule ya pili ni shule ya Moi Forces ambao ni shule ya wasichana wengi, mashaallah Waislamu, ingawa wako na shida mingi sana, wanateswa sana huko ndani kwa shule, lakini alhamdulillah waliweza kuhold rally na sisi. Shule ya tatu ni shule ya day pia kama hii ambao ni St Mary's. Kwa hivyo inshallah taala nataka niseme hizo mashule gani ilikuwa kwanza kabisa, ya pili, ya tatu, ili inshallah taala mashekhe wetu wapeane zawadi kama haya. Shule ya kwanza ambayo imetusaidia pakubwa zaidi katika hii rally ni Moi Forces Academy. Mwenyezi Mungu awajazie kila la kheri inshallah. Namuita chair lady,
Moi focus.
namuita Sheikh Abu Hamza apeane hiyo zawadi inshallah.
Moi focus. Mwalimu wao kwa kuna mwalimu wao.
Mwalimu yao nafikiri ako nje, mwalimu yao ako nje, mwalimu yao ako hapa, akuje inshallah.
Ni wa wanawake ndio sababu kuna mwalimu wao.
Mwenyezi Mungu awasaidie kila la kheri inshallah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Chairlady,
Asante mwalimu. Juhudi yako nzuri sana.
hii ni certificate ya msichana chairlady. Mashaallah, barakallahu fikum. Shule ya pili ni Afra High School ambao mashaallah vijana na wasichana tangu jana hawajalala wala hawaja nini, na wametusaidia sana kwa kila kitu, na wao ndio kwa ajili yao tumepata hii hall, na wametusaidia pakubwa sana. Mungu awajazie kila la kheri, na wao ndio kinara wa Nakuru. Dawa inafanyika kwa ajili yao, sababu holi ambayo tuko ndani kila wakati tunapata bure kwa ajili yao. Mungu awajazie kila la kheri inshallah. Nakaribisha chairman ni Adan Abdi, Adan Dakane, Adan Dakane Yusuf. Hii pia ni certificate yake inshallah. Vile vile principal yao ametusaidia sana kila wakati. Kwa kawaida hall hii inalipishwa 30,000, lakini hatulipishwi sisi kwa sababu ya wanafunzi hao ndio kila wakati wakihold rally na sisi.
Yako haina
Kwa hivyo hii certificate pia
na hii nyingine
tumetengenezea principal yao inshallah. Jazakallah.
tamam.
Shule ya tatu ambayo ime participate, namba ya wanafunzi ni kidogo sana. Namba ya wanafunzi ya shule ni kidogo sana, lakini walikuwa kibao kwa kutuchangia kwa rally kama hii, naye ni St. Mary's Girls Secondary School Nakuru. Namuita Chaledi ni Anab Abdi, Anab Abdi Muhammad. Mashaallah, jazakillahu khairan jaza. Vile vile nataka Sheikh Abdul Qadir nimwalike awapatie certificate walimu wetu ambao wameparticipate kwa rally, wametoka kule Mombasa, Nairobi. Allah wajazie kila la kheri. Ingawa walimu wengine tumewaalika late sana, wamekuja kwa kurepresent walimu wengine, Lakini certificate tutawapea tu vile tumetengeneza. Ya kwanza ni Sheikh wetu, mufti wetu, ni dai mutaharrik engine wa Mombasa, Sheikh Abubakar A. Abubakar. Sheikh wetu wa pili ambao ni Sheikh mpya kwa Nakuru, ni mara yake ya kwanza amekuja na tunamtarajia tumwalike mara nyingine na nyingine, ni Sheikh wetu Yusuf Abdi Yusuf, jazakallahu khairan. Sheikh wetu hii rally si mwingine, hakukuwa, tulikuwa tumemtengenezea lakini hakukuwa, lakini Sheikh pia inshallah tumtengenezea biidhnillah, Sheikh Khalfan Khamis. Hakukuwa hapa lakini Sheikh Ali inshallah. Kafana Sheikh, barakallahu fik. Kuna msichana pia yeye amekuja kucancel wanafunzi, tutamsahau yeye pia ni Balqis J Ingrid. Balqis atapewa na wamama inshallah. Hamja inshallah. Kwa hivyo I think tutawachia hapa, zingine hatutamsahau Sheikh wetu. Kuna pia MC wetu ambao kuanzia asubuhi hadi saa hii hajapumzika. Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri Sheikh Salim Rashid. Naambia Sheikh ampe inshallah Sheikh Yusuf Abdi. Vile vile kuna MC wetu mwingine ambaye ni Hassan Salim Ali. Sheikh Salim patie. Inshallah mimi na salama inshallah. Salim. Namuomba Isa ampatie Adan Hassan Muhammad ambaye pia ni MC wetu, vile vile alikuwa ni msomaji Quran asubuhi. Adan Hassan Muhammad. Shema nimempatia yake. Aisha Sehra Wanjiru, chairlady wa Afra High School. Hayuko. Aisha hayuko. Kwa hivyo shukran. Basi inshallah tutawachia hapa kwa hayo machache na mengi. Nitarudisha mic kwa Sheikh wetu Sheikh Salim aendelee na program. I think mimi nimemalizia, lakini kuna shida moja ambaye ilikuwa kwa wingi sana, ambao ningeomba walimu, wanafunzi wamekuja kufaidika hapa, hawakukuja kurandaranda na kutembea tembea. Wanafunzi yoyote ambao wanakuja tu yani kwa sababu ya mchezo, next time rally hatutawaalika kabisa. Na tumeangalia na tumewaona wanafunzi wengi sana ambao lengo yao ni kuja tu na kurandaranda, si kufaidika. Kwa hivyo inshallah taala wanafunzi wawache mchezo. Nataka nirudishe kwa Sheikh Salim ili aendelee na program. Kuna chairlady ambao ataalikwa ya St. Mary's, Anab Abdi.
Mashallah. Kwa hivyo chairlady wa St Mary's yuko na maneno machache kwa wenzake inshallah.
Assalamu alaikum. As you have heard, My name is Anab Abdi, Muslim Chairlady, St. Mary's Girls, and I want to talk briefly about drugs. As what you know that drugs is what befogs one's mind. These are the words spoken by Umar ibn al-Khattab from the pulpit of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Drugs are not just the prescriptions that are given by the doctor in a hospital. Drugs usually this time are consumed by many students or the youth in general very badly. And that right now the drugs that are consumed are mandrax, opium, cocaine, and that in the Islamic Sharia we are told that a Muslim man or a Muslim woman should not consume anything that can cause his or her death gradually or quickly. So I just want to urge you, my dear Muslim brothers and sisters, not to take anything that will cause your death gradually or quickly. So with those few remarks, I'd like to thank the Grandmaster of today's occasion, Sheikh Ibrahim Gedi Nuro, and the coordinators of the heading schools, Chairman of Afraha High School, Chair Lady of Moi Forces, and the sheikhs that are represented. Thank you.
Inshallah namwalika vile vile chairlady ya Moi Forces Mantiq Abdullahi aseme moja mawili inshallah. Na tunawakumbusha Moi Forces, St. Mary's Girls High School and Afra High School students, tunabaki baada ya hao kuondoka, tunabaki dakika chache tu, dakika 10 ili tumalize shughuli hapa, ndio tutaenda inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ma Abbas from the Moi Forces Academy, Lanet, and on behalf of the Chair Lady of our Muslim Society, Mandek Abdullahi, I would like to give a vote of thanks. So, firstly, I'd like to start by saying Alhamdulillah. All praise is due to Allah, for it is by His will, His mercy, and His grace that we are gathered here today for the 5th annual Muslim Students Rally. I would also like to thank our dear Sheikh for finding time to join us today and for sharing their Islamic knowledge. I'm sure each and every one of us has gained from what they've had to say today. Sindio? I'd also like to thank the schools that have collaborated in the hosting of this rally. That is the Moi Forces Academy Lanet, Afraha High School, and St. Mary's Girls. Thank you for your cooperation. May Allah increase you in your wisdom and guide you in your educational grant you educational success. Furthermore, I'd like to thank the principal of Afraha High School, Mr. Frederick Mbuthia, and the students themselves for letting us use their hall as the venue. Nevertheless, thank you all for coming. You have been a good, active, and cooperative crowd. I'd like to congratulate all of you for maintaining high level of discipline. Allah will surely reward you for it. Lastly, but definitely not the least, I'd like to give special thanks to Sheikh Ibrahim Nur Gedi for his great hard work and efforts in the organization of this great rally. He has made this rally a success, and on behalf of everyone here, I pray that Allah grants him also Jannatul Firdaus and makes everything easy for him and makes the coming rallies of the next years bigger, greater, and better than this one. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, Sumaya, jazakallahu khairan. Mungu amjazie kila la khair inshallah taala.
Nataka nimwalike muda mchache, kuna maswali ambazo zinaulizwa na wanafunzi wa Afraha High School ambayo kuna zawadi. Kwa hivyo inshallah taala namkaribisha Adhan Bakane Yusuf atauliza inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I think much has been said by our fellow brothers and sisters who have appeared before me. Mine is just to remind you that say thank you all for those who have attended this session, and also to thank all my teachers and all my sheikhs who have attended, who have given us this wa'adi. So I say thank you for all of them. I take this opportunity to welcome the assistant chair of Afraha High School just to ask some questions. And those questions, anyone who will answer will be given, will be rewarded. So take be very serious.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My brothers and sisters who attend this rally, thank you once again. And I'm the first chairman of Afraha. I'm here to ask some questions so that we can get some knowledge about our education, our religion. So the first question is going like this. How many times of the name of Rasul Allah subhanahu wa sallam been mentioned in the Quran? How many times has the name of the Rasulullah, how many times?
Anaulizwa mara ngapi jina ya Rasulullah imetajwa ndani ya Quran. Wacha tuanze na vijana inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa
I'm Daud from Highlands High School in Limuru, and the answer is 2 times. Thank you.
Amepata?
No.
Amekataa. Girls.
Four times. Oh, the question kaas xataa maar.
Ni boys. Ama?
What?
Haya girls mara mwisho.
4 times.
Yes, that is the true answer.
Kuja chukua zawadi yako haraka haraka. 4 times.
Please come for your prize.
Harakisha kidogo.
The next question is, name the prophet whose name is mentioned and discussed most in the Quran.
Mtume gani ametaja ndani ya Quran na stori yake imekuwa mob hivyo, si ndio? Nyingi zaidi ndani ya Quran.
Yeah.
Tumeanza na boy. Haya.
It's for girls.
Ni girls ya. Nyinyi mmeshinda ukaenda huko. Hata walimu. Mpaka walimu. Okay.
Nabii Musa.
Yes. Come for your gift.
Mashaallah. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Swali ya tatu.
The next question is, the next question is, which surah? No, sorry. In which year were the vowels inserted in the Quran? In which year were the vowels inserted in the Quran?
Vowels. It is shakal, shakal, shakal.
Vowels. In which year vowels?
Vowels. Constant and vowel.
Boys. Third year.
No.
Haya, one more boy.
Any answer, please? Time.
Haya. The year. He asked the year. The second year.
No.
Sasa inaenda kwa wasichana. La haula. Question boy. Vijana my plate down. Shika.
The fourth year.
No.
Boys. Seventh year.
No.
Haya.
Okay. Okay.
Girls ya mwisho.
Do you have any idea?
Akishinda swali unaweza badilisha.
Ya mwisho.
1435.
No. The answer is, please give that to the mic.
Gani?
Yeah. The one with the classes.
580 AD.
What?
580.
What?
58.
5? No.
Haya, Sheikh, answer hiyo, tuende mbele.
Okay. The answer is
Haya, ya mwisho boys mara moja.
20 years after the death of the Prophet.
no, it's the 43 Hijra.
La 3 imesemekana na vijana.
Hijri.
Wamesema third amesema kijana.
43.
43 or 43. 43. Ah, swali lingine.
Okay, the next question is like this. What was the internal between the first and the second revelation? What was the interval between the first and the second revelation? The interval.
Girls.
Okay. No. Anasema siki. Okay, there are some who are complaining.
Ni 5. Ni 5 years.
No. Okay. At the back, there are some who are complaining that they are not hearing what I am saying. The question is like this. What was the interval between the first and the second revelation?
Nirudie huko boys ama girls ama nini?
Yeah, boys, girls.
Upate boys.
Okay.
Amerudia swali kwa
10 years.
No.
boys. 2 hours.
2 hours.
Mashallah, good boy. Haya, boy ya mwisho. Years.
No.
12 years.
No.
Girls. Girls.
6.
No.
Mashallah, amejaribu.
3 years.
No.
Haya, msichana ya mwisho. Msichana ya mwisho.
15. 15.
No.
Niende. Haya, haya.
13.
No.
Msichana ya mwisho.
8.
No.
Haya, hiyo wameshindwa.
No.
All the boys ya mwisho. Haya. Tumesema mkono. 30 years.
No.
1000 years.
No.
3 days.
Okay. Please let us save time.
3 days.
No.
Ya mwisho.
Wait a moment.
9 years.
No. Please.
Haya, wewe jibu tafadhali, alafu tuende mbele.
Okay. Okay, for the time. There's no time, please. Let us say the answer. It's 2 years and 6 months. Yeah, there was a girl that was saying 3 years. It's alikuwa na ni huyo. Acha tu.
Haya.
That's 100, 100.
Eh?
100, 100.
Hatujui ni nani sasa, wacha tu.
Wasichana ni huyo najua. Acha.
Sheikh, wacha tu. Bacha yeye basi.
So come, the girl who was saying 2 and 3 years, come for. Thank you.
Karibu sana. Mashaallah.
The question,
The last question.
the question has ended, but we have other questions, but we see that this zawadi tunafaa kurudi nayo because there are almost 3 questions that have not answered. So thank you for your time and everything, and the way you have conducted yourselves and everything we have seen today was well. Thank you once again, and let us check.
Mashallah, jazakallahu khairan brother. Na tunamalizia, tunawashukuru mara nyingine tena wanafunzi ya Afraha High School wametusaidia katika hii rally, plus wanafunzi ya Moi Forces, plus wanafunzi ya St. Mary's. May God bless you inshallah all. Na vile vile tunashukuru wale wanafunzi ambao kwamba wamekuja na wakaattend rally kama hii, ingawa wengine wametusumbua, hapo na pale, lakini lengo yetu kubwa sana katika rally hii ni kufikisha ujumbe, na ujumbe ni vitu ambavyo kwamba umefundishwa hapo mbele. Sasa kama wewe umekuja far from Nairobi, kakuja from Gilgil, alafu unatembea tembea huku na hujafaidika na mawaidha ambayo kwamba Imetayarishwa hapa, itakuwa ni hasara kubwa sana na itakuwa lengo yetu hatujafika. Kwa hivyo jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum, na Mwenyezi Mungu anawarishe wakati yenu inshallah taala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kila la kheri. Na mwisho kabisa inshallah taala sisi watu wa Afraha kila mwaka February tuko na rali kubwa kama hii kila mwaka. Hiyo tumeahidi Allah tabaraka wa taala, na tu inshallah taala tunatengeneza rali kama hii. Kwa hivyo kila mtu yote ambaye kwamba anapenda kuhold rali na sisi, mtawasiliana kwa hiyo namba ambayo kwamba barua ambayo kwamba umepata. Kwa hayo machache na mengi, Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrif alqulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Vile vile tumekubali apology wa director wa Wami, sababu alikuwa ni mgonjwa sana, ndio maana hajafika hapa. Kwa sheikhs wetu wenye tumewalika pia wengine wameshikika. Kwa hivyo inshallah taala next time tutajiprepare haraka na mapema sana, ili inshallah taala watu wote wafaidike na watufaidishe. Wa ala hadha wallahu a'lam wa akram wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muende salama, mfike salama, tuonane mara nyingine pia tukiwa tuko salama. Boys waende na huku na girls watoke na side inshallah.
Please, please, Moi Forces girls and St. Mary and Afra students, please hold in the hall.
Wanafunzi wale walihold hii rally wabaki. Wanafunzi ambao walihold hii rally Moi Forces